Enyi waja wa Allah, watukufu wa Allah, ndugu katika imani ambao leo tumediriki kufika siku hii ya leo ya Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi wa Shawwal. Ibadallah, enyi waja wa Allah, katika hili tumche Allah na tumchunge, tuzifuate sheria zake na amri zake, fi kulli zamanin wa makan, katika kila zama na kila sehemu, bila kujali kwamba Ramadhani imepita, kwa hiyo basi mambo mema yamepita. Tumchunge, tumheshimu, tumwabudu Allah fi kulli zamanin wa fi kulli makan. Na sio hilo tu, washkuruhu, na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, an waffaqakum, pale alipokuwafikisheni, wa an'ama alaikum, na pale alipokuneemesheni, biikmali shahri, kwa kuukamilisha mwezi wa kufunga, wa shahri al-ghufran, na mwezi wa kusamehewa. Falaqad madha wanqadha, kwa hakika mwezi huo umeshaondoka na hukumu yake imeshapita. Wa huwa shahidun lilmuhsinina bihasanatihim, mwezi huo umeshashuhudia watu wema kwa mema walioyafanya. Wa shahidun ala al-asina biisyanihim, na mwezi umeshashuhudia na umeondoka kwa wale waliomaasi. Mwezi pia ulishuhudia wale waliomaasi. Faya laita shi'ri min alqubuli, nafasi iliyoje kukubaliwa wale ambao wamefanya matendo mema. Wa min almardudi, na ni hasara iliyoje wale ambao mwezi umeondoka na amali zao zimerudishwa. Ibadallah, enyi waja wa Allah, innal istiqamata ala ta'ati llah, hakika kusimama na kusimamia na kutekeleza, kuwa na msimamo katika lile uliokuwa ukilifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, min ahammil umuri, ni katika mambo muhimu mno kuliko mambo yote. Wa min aladillati ala iradati alkhairi lilabdi, na kusimama kwako katika yale uliokuwa ukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, na mwezi ukaondoka still ukaendelea kuyafanya yale mambo ya kheri, ni katika dalili za matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala na mapenzi yake juu ya mja wake. Wa anna al-i'rada 'anillah, na kwa hakika kumpa mgongo Allah, kuyakataa yale aliyoyaamrisha Allah na kuyakanusha kwa kutoyatenda yale aliyoyaamrisha Allah baada ya Ramadhani kuondoka. Wa an ibadatihi, na kuacha ibada baada ya Ramadhani kuondoka. Dalilun, huo ni ushahidi na ni dalili na ishara ala nuqsani iman, kwamba imani yako ni pungufu mno. Kwa nini ukaabudu mwezi wa Ramadhani na Ramadhani ikiondoka unaacha? Fastaqimu ilayhi fi jami'i alawqat, na muwe na msimamo katika nyakati zote za maisha yenu. Wataqarrabu ilayhi bila amali salihat, na mumkusudie na kumsogelea kwake yeye kwa kufanya matendo mema. Falilahu alladhi yusamu lahu wa yu'badu, kwani Mola ambaye alikuwa akifungiwa kwa ajili yake na akiabudiwa kwa ajili yake. Wa yurka'u lahu wa yusjadu fi shahr Ramadhan, na alikuwa akisujudiwa na watu wakirukuu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wa huwa alilahu fi jami'i alazman, ndio Mola huyo huyo anayepatikana katika zama zote. Wama ajmal alhasana, ni uzuri ulioje, tatba'uha alhasana, uzuri kufuatiwa na uzuri. Ayuha almu'min ibadallah, ni uzuri ulioje baada ya Ramadhani kuondoka kuwa umefanya matendo mema. Sasa matendo yako mema unaendelea kuyafanya hata ndani ya mwezi wa Shawwal. Wama aqbaha as-sayyi'a ba'da al-hasana, ni ubaya ulioje baada ya kufanya matendo mema. Sasa mtu anafanya matendo